Kona Mark. So hii budget ya goons kwa politician unaonanga wanalipa pesa ngapi?
Goons ni watu wenye unajua one thing hawananga value, but wako hapo, wako very necessary kukuwa misused. One thing I know about goons moja ni nikiwa observe ni kwamba you see for them wako desperate for livelihood. So politician yoyote anataka kuingia kwa mitaa, kwa estate yoyote, lazima utawataka, sababu saa hii unfortunately kila estate hautakosa vijana wenye waendi shughuli. So vijana ndo wamejimobilize wakajiweka kama kikundi. Kiongozi yoyote anaingia kwa estate lazima wasolicit, but unfortunately hawana value. Si ati watasema ati wako worth kitu fulani. Ukiwapatia hata 200 200, 500 500, that is the most painful thing. Wanaweza kuwa misused ku cause crime na budget kidogo sana. Unaona, hiyo ndio shida iko, lakini lazima za politician ukuwe na budget ya hao goons.
Okay, talking about MCA. MCA anafaa kuwa na goons wake.
By the way, unajua mimi nime one thing, unajua MCA ni kiongozi kwa society. Kuanzia MCA mpaka rais. Kwa mpaka ni kitu mbaya sana ati mpaka rais ana need goon. But MCA pia, as long as we ni kiongozi kwa society na unaongoza society nini ka community mahali, utapata kuna mavijana hapo wenye hawana shughuli and lazima utawekea ka budget yenyewe. Uzuri unaweza waambia niko na ka budget kado juu budget ya MCA na budget ya MP na president tofauti, but unfortunately kwa siasa ya Kenya tumekubali lazima utakuwa na mavijana, nao mavijana si ati ni kitu ya maana wanafanya, ni ku cause to violence ama ku provide security unnecessary, na yetu tuko na polisi wanakula. So mimi ile kitu iko ni si siasa yetu ndio tumeiharibu. Unajua hata kama MCA anataka kuweka uadui na competitor fulani, lazima utumie mavijana vibaya ndo waende wabishane na kikundi fulani. So lazima tu kabudget, kama MCA utakuwa na kabudget kadogo, MP utakuwa na kabudget kiasi chake, senator, governor until president. Ni unfortunate but ni reality.
Na hii budget ya goons ilianzia lini? Kwa sababu time ya Uhuru ikuwa ama ni hii time ya Ruto, like every politician lazima akuwe na budget ya goons?
You see, that is a very good question. Eh? 2022 wakati Raila alikuwa na campaign na wakati Ruto alikuwa na campaign, hakuna wakati yenye ungewahi sikia ati goons wanatumika mahali. In fact, for the last 5 good years yenye William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa wamekosana, hakuna siku yenye Uhuru Muigai Kenyatta aliambia Matiang'i, because remember Matiang'i ndiye alikuwa internal minister security, in minister of internal security. Hakuna siku yenye William Ruto alitumiwa goons ati sababu amekosana na president. So which means in as much as watu accuse Matiang'i ni dictator, ungerealize kwamba Matiang'i hajawahi tumia goons against William Ruto for the last 5 years walikuwa wamekosana na Uhuru. Hakuna pahali William Ruto alienda akapigiwa tear gas ati Uhuru amemtumia tear gas. But hii mambo ya goons unajua ilianzia lini? Ilianza baada ya Gen Z protest. Wakati William Ruto alirealize ati haezi manage Gen Z, akatafuta another youthful team, young people wenye atawatumia vibaya, na hapo ndo place goons. Goons actually wameanzia wakati wa Gen Z maandamano hapa tu juzi tu, which means ni William Ruto ameizaa na ameizaa sababu alishindwa kuhandle Gen Zs. But hata wakati wa sufuria kwa kichwa, wakati Raila alikuwa na sufuria kwa kichwa akimaandamana against William Ruto, hatukuwa hiyo na goons. Hatukuwa hiyo na goons. Goons wameanza na wakati wa Gen Z, na after that, after kutumika na William Ruto kudeal na Gen Z, unajua mavijana ikabaki wamebaki town, so hakuna hustle, ikabaki sasa wameanza kurudi towards hii election ya next year, na hapo ndo place problem imeanzia.
So unajua tunaelekea 2027. So hii budget ya goons itaendelea hadi lini?
Hii budget ya goons itaendelea as long as William Ruto na Murkomen na hii serikali iko until next year election, because me sitakudanganya, if the opposition ikichukua and someone like Matiang'i ndio president, sikudanganyi. Matiang'i tulimuona wakati wa Uhuru akiwa internal minister of security, kulikuwa na goons walikuwa wanatumika pale Nakuru, walikuwa wanajiita group, ilikuwa inajiita gang, ilikuwa inajiita Confirm. Matiang'i aliyemaliza within a week, alisema hata entertain haya in Western Province, especially Kakamega, Malala, Cleopas Malala na Rashid Echesa walikuwa wanatumia goons kukatakata watu Kakamega. What did Matiang'i do? Me for the first time niliona Malala akipiga nduru, amebebwa na Subaru akiwa Kisumu, na ni Matiang'i alikuwa ametuma gari akasema hata kama wewe ni kiongozi utalala ndani. Sasa hii Murkomen bala deal na magoons, ati Murkomen pia yeye anaenda ku address public rally. Mimi sijaiona, by the way, mimi sijaiona, by the way, this is the most incompetent government. A whole minister Uko na resources zote za ku make sure kwamba kazi inafanyika. Yeye badala ensure kazi inafanyika, anaenda ku address rally. Na yeye pia, yeye si mwananchi kama sisi. Yeye amepatiwa ofisi, anaweza make decision na kazi ifanyike. Yeye ati anaenda kwa rally, amesimama mbele ya rally, ati anasema goons washikwe. Sasa nani atawashika? Naenda anafaa kuwashika. You see how incompetent this government is. Na hapo ndo place problem iko. So number one, mimi all I know ni kwamba as long as this regime is there, goons watatumika until 2027 kabla election ifanyike. And unfortunately Murkomen is the wrong minister mwenye tushai have internal kwa internal security. Yeye ati ana play kama mwananchi, ati vile si wananchi tunalia, ati Murkomen pia analia. Sasa ati anatu address kama mwananchi wa kawaida. How? So to me Murkomen anatuangusha sana by the way.
Okay, kulikuwa na hii time ya ilikuwa Mungiki na goons. Unaona venye Mungiki walikuwa wanafanya ndio goons wanafanya ama goons wako different na Mungiki?
You need to understand the difference between goons and Mungiki is this, eh? Goons don't take an oath. Goons are not a sect. Goons ni wale watu wenye unaweza wapata randomly. Mungiki watu mpaka walikuwa na register. Unajua goons hawananga dress code. Goons ni bora tu goons, actually the only thing about goons ni mentality. Wewe uko ready tu kuchafua. Wanaitwanga mabumburusha. Wanaingia mahali ni kubomoa pahali wanatoka. But Mungiki walikuwa wanafundiwa. Mungiki walikuwa na budget. Walikuwa wanachukua tax. Unaenda unasimama kwa stage unachukua tax. Number two, walikuwa na dress code ama walikuwa na kitu na identify. Either ni nywele, nguo ama design yenye wanani. Then walikuwa na a certain place ya kukutana. Then viongozi pia walikuwa wanawapatianga pesa. Apart from that also Mungiki ilikuwa na something religious. Walikuwa wanatoanga ma sacrifices. Utawapata wanaendanga wana worship kitu, sijui walikuwa na worship nini, but walikuwa na perform some rituals. Unaona, goons bana ni mtu mwenye hata mjuani, mmepatana kwa street, nyinyi mko tao round mwenda, mmepatana na mwanasiasa nawaambia by the way kuna form tao, mnaebebana kwa matatu mna si ati mnajuana, but Mungiki they knew each other. Walikuwa na by the way, Mungiki was like the military, walikuwa na operate and that's why Michuki had to deal with them mercilessly. Sababu hao wenyewe ilikuwa ni nchi, ni jeshi ingine ilikuwa inakuja kucontrol Kenya. Wewe unaweza imagine watu wanachukua ushuru na hatuwafanyii kazi, hatukitaka kuhamia estate fulani lazima ulipe tax. So that is the difference between Mungiki and goons. Goons hawana order. Goons ni mtu yoyote mwenye ako idle. Mungiki walikuwa na run mpaka matatu transport, walikuwa na run mabiashara. Hao ni watu wenye walikuwa wameingia wanaingia into ritual. So Mungiki was very dangerous. But goons I wouldn't say hawajafika level ya Mungiki, but now problem ni hii, wanacause hiyo discomfort kwa nini, hamwezi kana amani. Kwa sasa hii, hebu imagine next year tunaenda election. You can imagine if every politician anaweka goon, sasa tutaishi aje? And that is why I really disagree na hii serikali ya William Ruto. It is the wrong government. Between 2024 mpaka next year, Bwana William Ruto ametuonyesha mambo bana. Ah, ametuonyesha mambo.
Okay, watu wanasema kuwa Oburu na Sifuna ni kama kuna handshake inakuja. Wewe unaonaje?
Unajua nimekuwa nikisikia karuma mahali kwamba watu wanasema kwamba kunaweza kuwa na handshake between Gachagua na William Ruto. Bana nawaambia if there is one thing I really admire about Kikuyus, Kikuyus hawaambiwangi na kiongozi pahali pa kwenda. Ni Wakikuyu wenyewe wananchi wanaambianga kiongozi pahali pa kwe, and like Western na Nyanza. Western na Nyanza ni kiongozi anatuambia pahali pa kwenda, but in Mount Kenya wananchi ndo wanaambia kiongozi. Hiyo upande mwingine ni kiongozi anaambia wananchi, and that's why even if Gachagua angetamani kufanya handshake na William Ruto it cannot happen, sababu hawezi simama juu ya gari pale Githurai ama huko place alienda Nyandarua akapiga kelele against William Ruto, ati awaambie nimefanya handshake na William Ruto, ati Wakikuyu wamfuate, watamtusi hiyo siku. But now on alternative on the other side also nimeobserve something about ODM. Unaona ODM sasa imesplit into two. Kuna ODM Linda Mwananchi na ODM Linda Ground. ODM Linda Ground inaongozwa na Oburu. ODM Linda Mwananchi ndio group ya kina Sifuna. Actually I can say confidently inaongozwa na Sifuna. So unfortunately hii ya Linda Ground inatamani power. Vile Oburu alisema anataka power. But mimi nakuuliza Oburu atapata aje power kama hana watu? Ile group iko na watu ni ya Sifuna. And William Ruto anajaribu kugamble. Anajaribu kuangalia nikipatia Oburu hii kiti ya deputy president, because Oburu anamuitisha ataniletea watu, of which ameona kwa reality hakuna venye Oburu atamletea watu. Why? Sababu kila rally yenye Oburu anaenda lazima William Ruto aweke funding.
Actually, rally zote zenye Oburu anaenda, William Ruto anatoa funding. Hata sasa nimesikia wako Nyanza, Kisii, sijui wapi. Ni William Ruto anaweka pesa ya serikali kwa hiyo rally ya ODM. But ati Oburu alete watu organically vile Raila alikuwa na yaezi. So precisely Oburu hawezi negotiate na William Ruto for number two. And because of that, all I know is kwamba if William Ruto denies Linda Ground hii akina Oburu number two, there is a high possibility that Oburu and Junet ashaanza kuonyesha dalili kwamba if kama William Ruto atawapatia number two, there is a high possibility kwamba Oburu atafanya handshake na Sifuna. Actually officially, and I'm telling watu wenye wanasema two term, wenye wako kwa ODM upande ya Luo Nyanza, handshake yenye nakuja si ya Oburu na William Ruto, si ya Ruto na Gachagua, ni ya Oburu na Sifuna. Na akienda kwa Sifuna kufanya handshake, Sifuna ndo atakuwa kiongozi wa Oburu, sababu Sifuna ndo ako na wananchi na Sifuna ndo atapanga Oburu next year. If Sifuna turns out to become the deputy president of Fred Okengo Matiang'i, tunamuitanga Watenya, aitwanga Watenya Sifuna, akiwa deputy president, yeye ndo atapanga Oburu. And mimi nikiangalia vizuri, Ida Odinga, Winnie Odinga na Raila Junior, the immediate family ya Raila Amolo Odinga hawana shida na Sifuna, but our extended family kina Oburu Odinga na wana shida, hawajaipigania anything. Mimi sijaiona Oburu akipigwa tear gas. Sasa nashangaa hii vita ya kina yeye na Sifuna. Unajua Sifuna amekula tear gas na baba. Oburu ni lini ushaimuona kwa maandamano na Raila anapigwa tear gas? Hajai happen. So Oburu does not know what it means to control ODM. ODM is a party of the people and it is a national party. It is not a tribal or a village party. Oburu vile ana behave anataka kuishrink ibaki ya village party or a tribal party. So me I will tell Oburu, fanya handshake na Sifuna, Sifuna akupange, akishakuwa deputy president in 2027 general election, tukumweka next year tukishatoa Ruto na one term card. Na tuko kadi.
Sawa sawa.
Sio iko.